Jaribio la kwanza la treni ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro limefanikiwa Februari 26 mwaka huu 2024 kwa treni kusafiri hadi Morogoro na kurejea Dar es Salaam salama. Yapo mengi umeyasikia, lakini leo nataka nikupe nafasi ya kujionea hali ilivyo ya treni hii, muonekano wake wa nje, lakini pia muonekano wa ndani kwenye mabehewa tofauti, mabehewa yale ya business pamoja na yale ya economy. Na nikiwa ndani, mwenyeji wangu ni mkuu wa kitengo cha uhusiano TRC, anaitwa Jamila Mbaruk. Yeye atatupitisha kwenye kila engo na kila eneo la treni hii, kuanzia kwenye mabehewa mpaka kwenye kichwa, akituelezea mambo mbalimbali ambayo tunahitaji kuyafahamu, lakini kubwa zaidi akitufahamisha yale mengi ambayo hatuyafahamu kuhusiana na treni hii. Hongera sana, jambo limekuwa poa sana.
Asante, nimefurahi kwa kweli, imekuwa nzuri.
Ndio.
Imekuwa nzuri kwa sababu ni tukio la kihistoria, naweza kusema.
Ndio.
Tukio la kihistoria si tu kwa Tanzania, kwa East Africa, kwa sababu ni mara ya kwanza Tanzania kutembeza treni ya mwendo kasi yenye kutumia nishati ya umeme.
Ndio.
Kwa hiyo kwa East Africa, kwa Tanzania ni mara ya kwanza.
Na hii sio Tanzania pekee yake, ni Afrika Mashariki.
Yes. Kwa hiyo ni kitu kizuri unaweza ukasema, na ni kitu ambacho tunaendelea kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji huu kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo leo majaribio yameenda vizuri, na ishara ya majaribio haya au maendeleo ya majaribio haya ni inaonyesha dhahiri inapofika mwezi wa 7 mwaka huu, basi wananchi wa Tanzania wataanza kutumia huduma kutoka shirika la Reli Tanzania kwa kupanda treni za mwendo kasi zinazotumia nishati ya umeme.
Sawa sawa, kama ulivyosema, mwezi wa 7 tunaanza safari na naamini kabisa itakuwa ni jambo zuri kwa sababu agizo la Mheshimiwa Rais litakuwa limetekelezwa. Alisema akifika Julai kila kitu kiwe sawa, na alisema ni kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma. Leo tumeanza Dar Morogoro. Tutarajie majaribio kutoka Dar mpaka Dodoma, pengine itakuwa kipindi gani?
Majaribio kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma pia yatafanyika ndani ya siku chache mara baada ya kukamilisha zoezi hili, kwa sababu majaribio yanafanywa kwa hatua. Mpaka leo tumefika Morogoro, tayari tulishafanya majaribio mbalimbali, majaribio ya mifumo, majaribio ya njia, majaribio ya kutesti hizi miundombinu tulizopanda leo, mabehewa. Hizi pia zina testing zake, kuna testing za brake, kuna testing za upepo, yani kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea, lakini yote ni majaribio. Kwa hiyo mara baada ya kukamilisha majaribio haya na njia kutoka Morogoro mpaka kuelekea Makutupora itakapokuwa pia tayari na setup za mifumo ya umeme itakapokuwa tayari, basi muda si mrefu tunaweza tukafika Dodoma. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania tukae tayari tu kwa matumizi ya huduma hii kutoka shirika la Reli Tanzania, lakini mpaka sasa tunaendelea vizuri, na ukizingatia leo kwa mara ya kwanza tumefunga treni iliyokamilika, maana mara zote huwa tunatembeza kichwa kile cha treni. Kwa hiyo leo hii tumefunga treni yote na tumeweza kujionea, na waandishi wa habari, wahariri na wageni tulioalika wameweza kujionea dhahiri nini ambacho kinachofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuambie kwa ufupi, hapa tulipo ni behewa la business au economy, na kidogo vitu vinavyopatikana hapa, mtu ajue akishaingia kwenye behewa la business anakutana na vitu gani, na baadaye tutaenda pia kwenye behewa nyingine.
Kwa behewa ambalo tupo sasa hivi ni behewa la business, na behewa la business linatofautiana kidogo na behewa la economy.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya behewa hili la business, kwanza unaona kabisa nafasi ni kubwa zaidi. Unaona kuna nafasi ya kukaa kwanza watu wawili wawili, lakini unapokuwa katika behewa hili kutakuwa na access, upatikanaji wa wifi, lakini pia kuna sehemu za kuchajia simu.
Ndio. Okay. Ziko kwa chini hapa.
Kama hutahitaji kuchaji simu, basi unaweza ukachomeka laptop yako na ukaweza kuendelea kufanya shughuli zako, hata kama umetoka labda ofisini au una shughuli zako za mambo ya biashara, mawasiliano mbalimbali kwa kutumia laptop zako, basi unaweza ukakaa. Lakini pia kuna meza kama mnavyoiona hapa, iko very comfortable.
Kwa hiyo unaweza ukakaa ukafanya shughuli zako na mambo yakaenda vizuri. Kuna sehemu pia nzuri tu ya kuweza kuweka mizigo yako, kwa ile mizigo ambayo si mikubwa sana, na tutaendelea kutoa maelekezo kama isizidi kilo 10 kuweza kuingia nayo katika ile mizigo ya ndani. Kwa hiyo kilo 7 mpaka 10, lakini ile mizigo mingine pia tutapewa maelekezo ni wapi itakuwa inahifadhiwa. Kwa hiyo ukiangalia kabisa mazingira ni mazuri, na ndani ya behewa letu kutakuwa na full AC, kuna television kama mnavyoziona, lakini tofauti na hivyo pia kuna kamera ziko ndani kwa ajili ya kuendelea kuangalia usalama. Na tofauti na hivyo pia toilets zilizopo ni nzuri sana, ni kubwa, zina vifaa vyote ambavyo tutahitaji kwa ajili ya kuvitumia. Lakini pia ndani ya treni zetu kutakuwa na huduma za vyakula, za vinywaji. Kwa hiyo haya yote tunafanya kuhakikisha usafiri unakuwa, tunasema kuwa wanareli huwa tunasema kusafiri na treni ni zaidi ya safari. Kwa hiyo unasafiri, lakini pia ni sehemu mojawapo ya utalii, ni sehemu mojawapo ya mapumziko. Kwa hiyo ujio wa treni hizi za kisasa zinaonyesha dhahiri kama Tanzania sasa hivi tuko katika hatua nyingine za maendeleo.
Safi sana. Basi tuende kwenye behewa nyingine. Hii ni business, tuende kwenye economy kidogo nako tuone hali ilivyokuwa. Hapa tupo kwenye behewa la economy sasa. Ndio.
Katika behewa hili kama nilivyosema hapo awali, tofauti yake ni ndogo sana. Katika behewa hili la economy kunakuwa na siti tatu ambazo kidogo nafasi yake imebana, lakini lile behewa la mwanzo lilikuwa na siti mbili.
Okay. Ndio. Siti mbili.
Lakini tofauti na hivyo pia kuna sehemu nzuri ambayo ya kuwekea chakula, pia unaweza ukaweka hata laptop ukafanya shughuli zako.
Hapa unaweza kuongea mambo yako.
Kwa hiyo tofauti ni ndogo sana ambayo iliyopo, labda na seat cover, lakini uwepo wa wifi wote wanapata hiyo fursa ya kuweza kutumia. Lakini tofauti na hivyo pia AC ni full AC, kuna television, kuna mazingira ya vyoo pia ni mazuri.
Na huku pia nimeona
Kwa hiyo kwa kweli huduma ambazo tutakazozitoa ni zile huduma za kimataifa. Ndio maana nasema Watanzania, kila Mtanzania ana sifa ya kujivunia kuwa Mtanzania, kwa sababu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yuko kazini na kazi inaonekana.
na hapa mpaka ile meza za kukaa kufanya kazi naona mpaka hapa economy zipo pia. Is yeah.
Yes, kama hivi unavyoziona meza zipo nzuri na pana. Kwa hiyo nilivyosema kuwa kusafiri na treni ni zaidi ya safari, nilikuwa nikimaanisha hivi. Kwa hiyo zile vitu vyote muhimu ambavyo vitamfanya mteja wetu a relax akiwa katika safari, lakini pia afurahie safari kwa huduma nzuri kama unavyoona. Nafikiri umekaa hapo kwenye kiti, umeona kabisa jinsi ambavyo viti vyenyewe jinsi vilivyo, nafasi jinsi ilivyo, yani haukai sehemu ambayo unaweza ukajibanabana.
Relax vizuri kabisa. Hapo unaweza kufanya kazi vizuri kabisa. Safi kabisa.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kweli.
Safi sana.
Watanzania tunatakiwa kujivunia katika haya ambayo yanafanywa na serikali yetu.
Yes, nilikuwa naongea na wataalamu, bahati nzuri sana. Nimeongea na mtaalamu wa umeme na amenihakikishia kuhusu umeme hamna shida kabisa. Nimeongea pia na mtu wa miundombinu, nikaongea pia na DG kuhusiana pia na masuala ya nauli, akasema nauli haitakuwa kubwa, LATRA wanaendelea kupitia hatua ya mwisho mwisho. Lakini pia mtu wa miundombinu aliniambia, mtaalamu wa miundombinu kuhusu dakika zilizotumika hapa, anasema kwa pale ambapo mambo yatakuwa vizuri, uendeshaji ukamilika kwa 100%, tunatumia dakika ambazo hazizidi 90. Kwa kumalizia ama kwa kuweka sawa katika vitu vyote hivi, hebu watoe hofu wa Tanzania kuhusiana na hofu yao kuhusu umeme, dakika zinazotumika kwenda pale na vitu vingine kama hivyo.
Okay, kwanza kabisa ningependa niwatoe hofu wananchi wa Tanzania. Niwatoe hofu kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi sana katika ujenzi huu wa reli ya kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo kila kinachofanyika, kila kinachoendelea, serikali yetu imejipanga vema zaidi. Kwa hiyo katika swala la umeme, kwanza niwatoe hofu wananchi wa Tanzania. Shirika la Reli Tanzania ina special dedicated line. Ni mfumo wa umeme ambao hautaingiliana na shughuli zozote nyingine za kibinadamu, si za viwandani, si za majumbani. Kwa hiyo huo ni umeme maalumu ambao unatolewa Gridi ya taifa unakuja moja kwa moja shirika la reli Tanzania. Lakini labda wanahofu labda umeme ambao utakaokuwa nao ni mdogo. Sasa hivi tunaona kuna miradi mbalimbali mikubwa inaendelea kama mradi wa Mwalimu Nyerere sasa hivi. Jana umesikia nini kimetokea kule Rufiji. Kwa hiyo katika hilo ni upende kuwatoa hofu wananchi wa Tanzania kama umeme tunao wa kutosha na treni zetu zitaendeshwa vizuri zaidi. Katika swala zima la speed, kama tunavyosema haya ni majaribio, tunaendelea na majaribio. Kwa hiyo kipindi cha majaribio ndio kipindi ambacho tunaangalia njia zetu, tunaangalia mifumo ya umeme, tunaangalia brake, stability za behewa jinsi zinavyotembea. Kwa hiyo hivi vyote tunakuwa tunaviangalia. Kwa hiyo endapo tutakapomaliza majaribio yetu ya vitu vyetu vyote, tutakuwa tunatembea speed 160 kwa lisaa. Na kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tutakuwa tunatumia dakika 90 tu. Na hapo kwa sababu tutakuwa tunasimama katika vile vituo, kwa sababu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tuna vituo 6. Lakini kama tukiwa tunatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro bila ya kusimama kwenye vile vituo, tunafika chini ya dakika 90. Kwa hiyo nipende tu kuwatoa hofu wananchi wa Tanzania kama behewa zetu ni nzuri, njia yetu ya reli ni nzuri, kwa sababu njia yetu ya reli ni njia ambayo yenye kiwango cha kimataifa.
Tupo ndani ya kichwa cha SGR na hichi ni kichwa ambacho ndio kinasukuma yale mabehewa, na hapa ambako nimekaa ni sehemu ambako dereva ambaye anaendesha treni hii atakuwa anakaa. Na ziko sehemu mbili, tukiwa tunaelekea Morogoro kuna sehemu nyingine ambako inaelekea kule, na wakati tunarudi Dar es Salaam naambiwa mtu anakaa hapa, then tunakuwa tunasukuma kuja Dar es Salaam. Ni chombo fulani ambacho kimetengenezwa vizuri na ni moja kati ya treni ambayo imekaa kisasa kabisa.